Profesa Nabi alipohojiwa kuhusiana na kumtumia Bernard Morrison katika mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, majibu yake yaliacha maswali kidogo, ambapo jibu la Profesa Nabi ilikuwa kwamba hatoweza kumtumia mchezaji Bernard Morrison kwa kuwa aliumia alipokuwa huko nchini Ghana, ambako iliripotiwa alienda kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Lakini kubwa zaidi, Nabi alipokuwa akielezea kuto kumtumia mchezaji Bernard Morrison, alieleza ya kwamba tayari mpaka hivi sasa klabu yake imefanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba inampata mbadala wa Bernard Morrison ambaye atakwenda kukipiga huko Tunisia, na Nabi kuhakikishia kwamba hakuna kitakachoharibika wananchi, alieleza kwamba itakuwa ni kama surprise, uwezo wake utakuwa ni mzuri na moja kwa moja hakutaonekana pengo la namna yoyote ile. Tayari mpaka hivi sasa tetesi zimeshakuwa nyingi sana, kila mmoja anazungumza la kwake. Kwa nini Profesa Nabi aseme itakuwa kama surprise? Wengi wanasema kwamba tayari Feisal Salum Fei Toto amekwisha tua huko nchini Tunisia kwa ajili ya kukipiga ndani ya kombe la shirikisho. Mtajiuliza maswali mengi kwamba imewezekana vipi Feisal akatua nchini Tunisia, ingawaje hapo katikati kulikuwa na vuta ni kuvute ya hapa na pale, na mpaka hii leo hatujajua vurugu zile zimetamatika vipi, aidha kwa klabu ya Yanga kutekeleza matakwa ya Feisal Salum ama Feisal kukubali kushindwa kama ambavyo TFF iliripoti ya kwamba kimkataba bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Ni nini maoni yako? Je, wewe unaungana na wanaohisi ya kwamba Feisal Salum ndiye mchezaji wa surprise ambaye alikuwa akizungumziwa na Profesa Nabi? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section.